Mange Kimambi siku ya leo ameamua kuwatoa hofu mashabiki zake baada tu ya taarifa kusambaa mitandaoni ikiwa inasemekana kwamba Mange Kimambi aliugua ugonjwa wa kansa ikapelekewa ziwa lake la kushoto kukatwa. Mange Kimambi amekuja mitandaoni tena na kuweza kuliweka sawa swala hili kwa sababu habari ambazo zimeenea na kusambaa mitandaoni kwamba yeye anapitia maumivu magumu, anapitia ugonjwa wa kansa katika matiti yake, jambo ambalo yeye binafsi anadai sio kweli. Ameamua kuja kuliweka sawa na ameamua kuja kuwaambia mashabiki zake kwamba yeye ni mzima wa afya na wala haumwi ugonjwa wa aina yoyote. Kupitia katika peji ya Instagram ya mwanadada ambaye anajiita Maria, huwa mara nyingi sana anaposti taarifa nyingi ambazo zinamuhusu Mange Kimambi, lakini pia Mange Kimambi huwa anamtumia huyu dada kwa sababu tu ya akaunti zake sasa hivi hazitumiki, yani zimefungiwa. Sasa Maria aliweza kuposti video ikiwa inamuonesha Mange Kimambi kabla hajafanya upasuaji na baada ya kufanya upasuaji, namna ambavyo matiti yake yanaonekana. Baadaye akaweza kuandika akasema, dada wa taifa Mange Kimambi haumwi, anaeleza. Akasema haya ndo maelezo ya Mange Kimambi ninayokusomea hapa. Akasema naona kuna watu wanasambaza kuwa naumwa kansa ya matiti na ndiyo sababu ya surgery. Guys, mimi ni open book. Siku nikiumwa ugonjwa wowote mkubwa, I will share with you. Toka siku napata diagnosis. What is the point ya kuficha ugonjwa kama kansa? Surgery ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa breast implant. Breast implant ni kuna vitu ambavyo vinapandikizwa katika maziwa yako ili mradi maziwa yawe makubwa. Ndio kitu ambacho Mange Kimambi alikifanya, alipandikiza lakini baadaye akaamua kutoa. Akaendelea akasema, breast implant niliziwekaga Dubai nikiwa na miaka 28. Nimeamua kuyatoa kutokana na umri wa sasa. Sasa hivi Mange ana miaka 46. I don't need them at this age. Nilitaka kurudi kwenye my natural size. Video hapo chini inaonesha utofauti ya before and after. Hiyo video hapo unaweza kuona upande wa huku anaonekana before hajafanya surgery na baada ya kufanya surgery maziwa yake yamerudi kuwa madogo. Akasema naomba niwatoe wasiwasi na mjue kuwa kwa kudra za Allah I'm in perfect health na naamini ataniweka hai. Akamalizia akasema achaneni na wachawi wanaoniombea kifo. Huu ni ujumbe mrefu sana ambao Mange Kimambi ameamua kutoa baada tu ya kuona taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni. Ni taarifa za uongo, ni taarifa za kusikitisha kwa mashabiki zake. Mashabiki wengi wamekuwa wakimuombea, mashabiki wengi wamekuwa wakimsikitikia kwa yale anayopitia. Kumbe Mange haumwi, ameenda tu kutoa breast implant ambazo aliziwekaga kipindi akiwa binti mdogo wa miaka 27. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.